Nimewaita kuwapa taarifa juu ya kukamatwa kwa wahamiaji haramu. Jana tarehe 9 mwezi wa 6 2021 tulikamata wahamiaji haramu 46. Wote ni raia wa Ethiopia na wote ni wanaume. Wahamiaji haramu hawa walikamatwa katika eneo la Rasaba, kata ya Makurunge, wilayani Bagamoyo. Na hatua ambazo tutazichukua ni kwamba leo tarehe 10 mwezi wa 6 2021 tutawafikisha mahakamani. Taratibu zote za kimahakama zimekamilika. Wito wetu, tunaomba wananchi wa mkoa wa Pwani waendelee kutupatia taarifa, na sisi kama idara ya uhamiaji tutazifanyia kazi kwa usiri mkubwa na kwa haraka. Aidha, tunawaonya wale ambao wanashiriki vitendo vya kusafirisha ama kuwahifadhi wahamiaji haramu waache mara moja, ama sivyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao, ikiwa ni pamoja na kifungo cha miaka 20 jela au kulipa faini ya milioni 20 au adhabu zote mbili kutumika kwa wakati mmoja. Juzi tulikamata watu 43, hatua za kisheria zimechukuliwa dhidi yao. Hawa 46 tuliwakamata tena kwenye mwambao huu wa Pwani, eneo la Bagamoyo. Tunachoweza kusema juu yao ni kwamba tumejipanga kudhibiti wahamiaji haramu kuingia nchini, na tunaamini kwa kutumia taarifa ambazo tunazipata kutoka kwa watu wetu wa mkoa wa Pwani tutawadhibiti na hawatopita kwenye mkoa wetu, hawatovuka. Kwa hiyo ni imani yangu, ndio maana nikasema nawaomba wakazi wa mkoa wa Pwani wazidi kutupa taarifa na sisi tutazifanyia kazi kwa haraka na kwa usiri mkubwa. Tumekuwa tukisisitiza kila wakati kwamba Watanzania washiriki kulinda usalama wa nchi yetu, na ndio maana safari hii tumewakuta wenyewe. Hizi taarifa tumezipata kutoka kwa wananchi wema na tukazifanyia kazi kwa haraka, na sasa tunao mikononi mwetu na hatua tutazichukua dhidi yao.
Na vile vyombo
Hatukumkuta Mtanzania yoyote kwenye tukio hili.
Na vyombo ambavyo viliwaleta na kuwabwaga hapo kuondoka au vingine navyo mlivikuta?
Vyombo hatukuvikuta kwa sababu tulipofika kwenye eneo la tukio tuliwakuta hawa wenyewe 40, walikuwa 43, lakini tulikuwa na taarifa ya 47. Kwa hiyo watatu wakawa hawapo, wanne wakawa hawapo, lakini katika sakasaka yetu tukawapata wengine watatu, mmoja bado tunaendelea kumtafuta, wakisubiri usafiri kuelekea wanakoelekea huko South Africa. Na sisi baada ya kupata hiyo taarifa tulifika eneo lile tukazifanyia kazi kwa haraka, na bahati nzuri tuliwakuta, tukawaarrest na tukatafuta usafiri wa kuwaleta huko. Umri wao tuliwakamata jana eneo la Razaba, umri wao ni kati ya miaka 18 mpaka miaka 30.
Naitwa Mohamed Juma Holota, ni mkazi wa kitongoji cha Mtoni. Kero yangu kubwa, ndugu mwandishi, hapa nilipo nimezungukwa na pori. Hili pori ukweli, hata watoto wangu au kukaa nje huwa sikaaji usiku kwa ajili kwanza niko porini, alafu maeneo ni makubwa yametelekezwa, wahusika hawaonekani.
Mimi ninaitwa Robert Mkwizu, ni mmoja wa wananchi katika kitongoji hiki cha Mtoni. Miongoni mwa kero ambazo ziko katika kitongoji chetu hiki cha Mtoni ni maeneo makubwa yaliyotelekezwa na watu ambayo inasadikika kwamba ndio wenye maeneo. Lakini ikumbukwe kwamba eneo hili la Bagamoyo, hasa eneo hili la Mtoni, ni sehemu ambayo ni maingilio ya wageni wanaotoka nje kama wa Ethiopia, wa Somali. Kwa hiyo wanapokuja wanaletwa na majahazi, wanakuja wanaingia ufukweni na kuingia katika vichaka hivi. Kwa hiyo wanajificha hapa zaidi ya wiki mbili tatu wakisubiri usafiri wa kupelekwa mahali pengine. Kwa hiyo mara nyingi tumeshawakamata wahamiaji hawa haramu na kuwafikisha katika vyombo vinavyohusika. Hata wiki mbili zilizopita tulipata Waethiopia wawili tukawakamata, na wakati huo tayari walieleza kwamba kuna wenzao wako porini zaidi ya 48. Tulikwenda usiku kucha kuwatafuta, hatukuwapata mahali walipo. Kwa hiyo eneo hili ni kubwa, lakini halifanyiwi kazi kwa sababu tayari kuna watu wanaolishikilia.
Maeneo haya wanajificha wahalifu wa aina nyingi. Majambazi wanapofanya ujambazi wao ili wasionekane, wanakuja kwenye maeneo haya wanaweka kambi. Kwa hiyo hili ni kero kubwa sana. Wananchi wa hapa hawalali kwa ajili ya kufanya doria, angalau kwamba kitongoji kiwe na amani. Kwa hiyo rai yetu ni hii ya kwamba wale wote wanaoshikilia maeneo haya wajisalimishe kwa serikali yetu ya kitongoji cha Mtoni ili wafahamike na maeneo yao yafanyiwe kazi, kwa sababu maeneo haya wanakuja wawekezaji wengi wanaohitaji kuwekeza, lakini wanashindwa kupata nafasi ya mahali pa kuwekeza kwa sababu tayari yanashikiliwa na watu ambao hawajulikani.
Kwanza nikizungumzia kuhusu haya majumba ambayo yamejengwa halafu hayakai mtu, na ndio katika majumba ambayo yametelekezwa. Kwanza kama mwenyekiti, nafasi yangu mimi ni mwenyekiti kamati ya mwenyekiti ya ulinzi na usalama ndani ya kitongoji hiki, na haya majumba ndiyo yanatumika kama sehemu ya dampo la watu wahalifu. Alafu wako wananchi hapa wanasumbuka sehemu ya kukaa, hawana sehemu ya kukaa. Lakini nyumba unakuta kwa mfano kama nyumba hiyo hapo ya jirani hapo, mtangazaji, hii nyumba miaka mingi iko hapa. Ametokeza tu mwananchi mmoja hapa tena anasema yeye ameajiriwa na huyo muhusika, lakini hajamuona zaidi ya miaka 7 au 5 hajafika hapo. Kwa hiyo hii ni kero. Kwanza mimi natoa oda wenye majumba ambao wameyajenga halafu hayatumiki, nao vile vile walipoti kwenye serikali ya kitongoji tuweze sasa kuweza kuhojiana ni kwa nini wamejenga majumba halafu wameyatelekeza. Lakini kitu kingine, hawa sisi tunasema kwamba kama ni maeneo wameyapata kihalali, ni wadau wetu katika nyanja za maendeleo. Tuna shule ya msingi pale Mtoni pale, tuna darasa liko pale, tunatafuta watu wa kuweza kusapoti kujenga ile darasa. Kutoka pale shule ya Mtoni kwenda Bigilo inakadiriwa kilomita 7, lakini tunao watu wana maeneo wana majumba kama hivi, lakini hatuwaoni. Sasa mimi nashangazwa sana na nani kwamba kitongoji cha Mtoni kimekuwa shamba la wahalifu, na wakati kuna wadau, kuna wananchi wako hapa. Mimi natoa wito waje tuzungumze pale na haya majumba yatumike. Ndio nikasema kwamba baada ya Jumamosi nitaitisha mimi mkutano wa kitongoji, maana mkutano wa kitongoji ndio last say katika kitongoji, na kisha tutafanya maamuzi.